Mtu anapozaa mtoto, kuna watoto wanazaliwa wanakuwa na neema kubwa kushinda mzazi. Na mimi nasema kwamba Sifuna na Babu Owino hao ni watoto wa Raila kisiasa, na kama ni watoto wa Raila kisiasa, ina maana kwamba ile neema ambayo Raila alikuwa nayo ya uongozi iko na hawa watu maradufu. Ninapomaanisha maradufu ni kumaanisha ni zaidi ya vile Raila alivyokuwa. Na hawa watu popote watakapotembea utakuta kwamba neema iliyokuwa ndani ya Raila iko ndani ya hawa watu maradufu. Kwa hivyo
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tupo na mtumishi wa Mungu Bishop Israel ambaye tumekuwa tukizungumza na yeye kwa wiki iliyopita. Wiki hii hatujampata lakini tumemtafuta. Bishop Israel, kuna mambo alitabiri ya Babu Owino na Sifuna, na kwa kweli baadhi ya yale mambo aliyasema tumeyaona yamefanyika kule Kisumu Jumapili hii imepita. Hebu atueleze kipi kinafanyika, kwa sababu Babu Owino ashaidhinishwa kama kingpin wa Wajaluo na Orengo kina Sifuna bado anazidi kushine dhidi ya broad based government. Karibu sana mtumishi.
Asante sana na wasalimu wote katika jina la Yesu. Naitwa Bishop Israel Yohana na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema na amenipa pia macho ya roho ya kuona kile ambacho kinachoendelea katika nchi ya Kenya na kile ambacho kinataka kutokea. Na nimekuwa nikitoa utabiri kila wakati wa kila kitu kinachotaka kutokea, na ninapotoa ule utabiri Mungu huwa anatimiza ule utabiri. Na hivi karibuni niliwaambia kwamba uongozi unahamishwa kutoka kwa wazee unapelekwa kwa vijana, kwa sababu wazee walifika mahali na wakamuasi Mungu. Wazee walifika mahali na wakawa sasa wamesahau kile ambacho majukumu yao ambayo wameitiwa mahali pale. Wameenda kinyume na uongozi, na hata wazee wengine pia wameenda kinyume na Mungu. So unakuta kwamba Mungu ametoa uongozi kwa wazee na ule uongozi amepeleka kwa vijana. Na hivi karibuni tu nilitabiri nikasema kwamba atakaye kuwa kingpin wa Luoland ni Babu Owino. Na nilitabiri I think kama miezi 5 iliyopita, na ukiangalia hata kwenye media kuna mambo ambayo niliyotabiri kuhusu atakaye kuwa kingpin wa Luoland. Na hivi karibuni tumeona kwamba ule mkutano uliofanyika Kisumu, mkutano ambao ulikuwa ni mkubwa sana, aliyetangazwa pale kuwa kingpin alikuwa ni Babu Owino. Na kila neno ambalo Mungu ameliachilia kama unabii kwa watu wake lazima atimize. Na mimi niliwaambia kwamba baada ya baba ni Babu Owino atakayekuwa kingpin. Na mimi nasema kuna wengi ambao watanipinga, kuna wengine ambao watasema wewe ni hayo ni maoni yako, lakini Mungu akisema jambo lazima litimie. Na mimi najua kwamba in Luoland siku zijazo kutakuwa tuna mtu mmoja ambaye atakuwa na usemi, na pasipo kumsikia yule mtu nafikiri watu itakuwa watu kuingia kwa nini kuenea kwa siasa itakuwa ni vigumu. Kwa sasa kuna watu ambao Mungu anaenda kuwapatia usemi mkubwa sana katika Luoland. Na hii ni grupu ya Babu Owino na Sifuna na James Orengo. Na nikasema kwamba yoyote ambaye atakuwa kinyume na kile kikundi utakuwa kwamba hata kuchaguliwa peke yake itakuwa ni shida. Na Babu kuna ile neema ambayo Raila alikuwa nayo ambayo inaenda kupatiwa Babu kwa sasa. Na Babu yule ambaye atakuwa na nominate ama yule atakuwa anataja, huyo ndiye atakuwa anachaguliwa. Na Babu atakuwa na kibali ambapo atasema chagueni fulani na anachaguliwa. Vile vile baba alikuwa anasema kwamba chagueni fulani na anachaguliwa. Hivi pia tutaona Babu kwamba yule ambaye Babu atakuwa tu yeye ana appoint achaguliwe, atakuwa anachaguliwa kwa sababu Mungu amempatia ile kibali na amempatia hiyo neema ya kuongoza Luoland. Kuna baadhi ya watu ambao ni wazee kidogo watapingana na mimi, lakini utabiri lazima utimie. Kile ambacho Mungu alinena lazima kitimie. Na napo kuna watu sasa ambao naangalia katika wale ambao waliingia katika broad based government hawakuingia mahali pale kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu waingie mahali pale. Waliingia pale kwa sababu ya matumbo yao wenyewe, na walipoingia pale kwa sababu ya matumbo yao wenyewe, unaona kile ambacho kinafanyika sasa, sauti yao imeisha. Na ndio nasema kwamba Mungu akimkataa mtu yeyote anayetembea na huyo mtu atakataliwa. Na nikawaambia vizuri, rais wa nchi ya Kenya amekataliwa na Mungu.
Rais wa nchi ya Kenya utawala wake umefika kikomo, na yeyote atakayetembea na yeye atakataliwa na watu. Na mimi narudia tena saizi, yeyote atakayetembea na rais atakataliwa na watu, kwa sababu kibali cha Mungu kimemuondokea. Na wakati kibali cha Mungu kimekuondokea, yeyote utakayetembea na yeye pia yeye anaondokewa na kibali. Kwa sababu unapokuta kwamba unapoingia unanga kuangalia rais alipoingia pale, aliingia na uasi, aliingia na roho ya rebellion, na ile roho ya rebellion ilipoingia ndani yake, unakuta kila chochote anachofanya kinakataliwa. Sasa unapoangalia katika Kenya mzima, Rais Ruto hakuna mahali ataenda akubaliwe. Na ukiangalia hata mahali ambapo ametoka kwa kabila ya Kalenjin, Kipsigis wanaenda kumkataa. Kiona not mahali kwamba Kipsigis wanaenda kukataa Rais Ruto. Yeye atabaki tu na kabila moja tu. Atabaki tu na kabila moja tu la Wanandi, watu wachache wachache tu ndio atabaki nao. So elewa kwamba ukienda sehemu za Western, watu wa Western wamekataa Rais Ruto. Ukienda sehemu ya Kisii, watu wa Kisii wamekataa Rais Ruto. Ukienda sehemu ya Nyanza ambao watu wengi ambao walimba kama wakina Atandi, na mimi nataka kuambia mtu kama Atandi, Atandi ni nani? Atandi ni baadhi ya watu ambao walikuwa wamelipwa mshahara, walikuwa wamelipwa pesa na rais. Na watu ambao walikuwa wamelipwa pesa na walikuwa wanazungumza kwa sababu wamelipwa. Kwa sababu kama hawangezungumza zile pesa ingebidi kwamba warejeshe. Kwa hivyo walikuwa kazi. Kwa hivyo walikuwa wanazungumza kwa sababu wamelipwa wazungumze. So Atandi hata yeye mwenyewe alijua kwamba anachosema ni uongo. Alijua kwamba anachosema hakiwezi fanyika. Kwa sababu jambo la kwanza, wale goons waliokuwa wamelipwa kusambaratisha hiyo mkutano, nafikiri wananchi wenyewe waliwashinda kwa nguvu, kwa sababu hao watu ambao wako mahali pale ni watu ambao neema ya Mungu iko juu ya utawala iko juu yao saa hizi. Watu ambao wako saa hizi katika Linda Mwananchi, mtu kama Sifuna na Babu Owino ni watu ambao nyota ya uongozi iko juu yao kwa sasa. Na mtu mwenye ako na nyota ya uongozi kwa juu yake saa hizi, na nakwambia kwa wale watu hawatahitaji ulinzi wa polisi. Watakao walinda ni wananchi wenyewe. Na ukiangalia hata Kisumu, walio walinda ni wananchi wenyewe, walijitolea kuwalinda. Na wananchi wenyewe ndio walijitolea kupigana na goons na wakapiga goons, kwa sababu hawa watu sasa, mtu ambaye ana kibali cha Mungu unakutanga hata Mungu, hata wananchi wenyewe wanampenda, hata wananchi wenyewe wanajitolea kuwalinda. Na mimi nasema Sifuna, Babu Owino na Orengo, mahali watakapoenda watakubalika, maana kibali cha Mungu kiko juu yao. Popote watakapokanyaga watakubalika, maana kibali cha Mungu kiko juu yao. Hata kama ni sehemu iko namna gani, na hata sehemu ambazo itanunuliwa goons ama polisi wajitolee kufurusha ile mkutano, wananchi wenyewe watalinda wale watu, na ule mkutano utafanyika kwa lazima, kwa sababu kitu kimoja, kibali cha Mungu kiko juu yao saizi, na neema ya uongozi iko juu yao saizi. Na mimi nasema kwamba kwa wakati huu, na mimi kuna kitu ambacho natabiri 2027, yawezekana kwamba Sifuna na Babu Owino wasiwe ndio katika listi ya wale ambao watakuwa katika uongozi wa urais. Lakini mark this word, after this 2032, 2032 atakaye kuwa kwenye urais wa Kenya ni kati ya watu wawili, Sifuna na Babu Owino. Hao ndio watakuwa katika listi ya kuwa kiongozi kwa hao watu wawili. Na nafikiri baada ya 2027 nitawaambia ni nani atakaye kuwa rais kati ya Babu na Sifuna. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu neema ya uongozi Mungu amepatia vijana kwa sasa, na wale watu ambao ni sauti ya vijana kwa sasa ni Babu Owino na Sifuna, na hao ndio watapatia kivijana mwelekeo, na vijana wanangoja mwelekeo kutoka kwa Babu na Sifuna. Wakiwaambia twende pande hii, hapo ndipo tutaenda. Wakiwaambia tuchague huyu, hao hivyo ndivyo itakavyofanyika. Kwa sababu ukiangalia sasa uongozi ulipo sasa, rais wa sasa, Rais Ruto, nambari kubwa iliyomchagua ni vijana Gen Z. Gen Z hao ambao wamekuwa wakiuawa, Gen Z hao ambao wamekuwa wakinyimwa kazi, Gen Z hao ambao wamekuwa wakitumbuka kuonekana kwamba watu ambao hawana maana. Lakini pia uchaguzi wa sasa, urais wa sasa, watakao determine ni hao Gen Z, na watapatiwa mwongozo na Babu na Sifuna. Hao ndio watapatia Gen Z mwongozo, na mwongozo watakao upatia ndio watafuata. Na wale watu ambao nini Gen Z wale watu ambao watapigia kura, yule mtu ambaye atapigiwa kura na Gen Z, huyo ndiye atakuwa rais wa Kenya.
Tangu Raila Amolo Odinga aweze kuaga, hatujaona mkutano mwingine umefanyika kule maeneo ya Luo Nyanza ikafanikiwa kama mkutano wa Babu Owino na kina Sifuna na kina Orengo. Hili linamaanisha vipi? Kwa sababu ilionekana ni kama Raila Amolo Odinga kwa kweli ameamka kutoka kwa kifo.
Kuna jambo moja nataka sema ya kwamba mtu anapozaa mtoto, kuna watoto wanazaliwa wanakuwa na neema kubwa kushinda mzazi. Na mimi nasema kwamba Sifuna na Babu Owino hao ni watoto wa Raila kisiasa, na kama ni watoto wa Raila kisiasa, ina maana kwamba wale ile neema ambayo Raila alikuwa nayo ya uongozi iko na hawa watu maradufu. Ninapomaanisha maradufu ni kumaanisha ni zaidi ya vile Raila alivyokuwa. Na hawa watu popote watakapotembea utakuta kwamba neema iliyokuwa ndani ya Raila iko ndani ya hawa watu maradufu. Kwa hivyo ule umati ambao Raila alikuwa anakusanya mara moja, hawa watu wataweza kusanya mara mbili, kwa sababu Mungu amewapatia neema ya uongozi kwa sasa, na nataka muwatazame. Na nikawaambia hivi karibuni, kuna watu walikuwa wanasema hapa, oh, sijui Sifuna hawezi kushinda tena Nairobi kwa nini, kwa kiti cha nini, kinaitwaje hiyo kiti, senator. Lakini mimi nakwambia kwa saizi Sifuna si lazima asimame senator, lakini atakuwa kwa uongozi. Si lazima akuwe senator, lakini kwa uongozi ujao, atakuwepo kwenye uongozi ujao. Na kiti chenyewe saizi sitawezi taja, lakini uchaguzi ukikaribia nitawaambia ni kiti gani ambacho Sifuna atakachokuwa nacho katika uongozi ujao.
Kuna wale ambao wanasema Rais Ruto alichukua ODM ambao ni wrong ODM, akaacha wale ambao ni ODM ile ukweli. Hao labda utazungumzia vipi? Kwa sababu tumeona walikuwa Mombasa, lakini hakuna mtu ambaye aliongelelea kile ODM walikuwa wanaongea huko Mombasa. Kila mtu alikuwa Kisumu.
Nitasema hivi, rais wetu Ruto, kama kuna makosa aliyefanya, makosa big mistake ambayo alifanya ni kuchagua watu ambao hawana maono ya nchi hii, kwa sababu wale watu ambao aliyowachagua ndio wanaitwa ni Linda nini, Linda Ground, lakini jina lao halisi sio Linda Ground, ni Linda Matumbo.
Linda ground.
Si Linda Ground, ni Linda Matumbo, kwa sababu hao nia yao ni kulinda matumbo yao, si kulinda wananchi. Na ndio sababu waliangalia wakaona Sifuna akiwa pamoja na hao watawazuia kukula kile chakula ambacho wanalishwa na nani? Na Ruto. So wale watu wako tu pale waende walishwe na Ruto na wajaze tumbo zao na washibe. Lakini wakaangalia Sifuna wakienda naye mahali pale atawazuia kula ambacho wanachokula na wakamuondoa. Na kama kuna makosa ambayo ni ilifanywa na Linda Tumbo ni kuondoa Sifuna ndani ya kile kikundi. Maana kama wangeliondoa Sifuna mahali kwa kile kikundi, nafikiri ODM kwa sasa ingekuwa na sauti kubwa sana. Lakini iliwekwa wale ambao nia yao ni tumbo, kwa sababu wenye waliwekwa mahali pale wote ni wale watu ambao walikuwa kwa mabega ya Raila, ni watu ambao Raila alikuwa kwa mabega. Mtu kama Oburu Odinga, Oburu Odinga tangu kitambo yeye ndiye anafaa kuwa, yeye ndiye first born. Lakini first born mnaona, ukiona first born anakalia kwa mabega ya nini, ya second born, si mnaona kabisa hapo kuna shida? Kwa sababu kwa kawaida first born ndiye anafaa kubeba second born, lakini unaona kwamba second born ndiye anabeba, first born ndiye anabebwa na second born. Kwa hivyo ulikuwa na shida kabisa ndani ya Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Odinga alikuwa ni nyuma ya Raila, alikuwa ni mbele ya Raila, kwa hivyo ndiye alipaswa kuongoza Raila. Lakini mara mingi kibali cha nani, cha Oburu Odinga kilikuwa kinapatikana na nani? Na Raila Odinga. Na Raila alipoondoka, aliondoka na uongozi wa Oburu Odinga, aliondoka na taa ya Oburu Odinga, kwa sababu taa ya Oburu Odinga ilikuwa juu ya Raila, na Raila alipoondoka aliondoka na ile taa. Sasa Oburu Odinga amebaki katika giza. So kubaki katika ile giza sasa inamaanisha kwamba yeye aliwachwa pale tu kama mtoto yatima ambaye anahitaji mlezi, na akaona mlezi mzuri ni Rais Ruto. Na nia ya Rais Ruto si ya kwamba hakuwa na nia mzuri na ODM Linda nini, Linda Ground. Nia yake alikuwa anataka kuchukua kubadilisha kile kichama kikuwe UDA.
Na tayari Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet walikuwa wamekubali kuuza kile chama na tayari walikuwa wamepatiwa pesa deposit ya kuuza kile chama, lakini sasa unashindwa sasa, chama kenyewe kitauzwa namna gani ambacho hakina wafuasi? Nafikiri hapo ndio shida ilifanyika kubwa, na kwa sasa ndio naambia kwa watu wafungue macho raundi hii, wasipotee tena, kwa sababu neema ya uongozi sasa iko na Linda Mwananchi. Linda Ground inaenda kukufa na kukufa kabisa. Na mimi nasema kwamba kuna wakati mtatafuta Linda Ground hamtaisikia, kwa sababu inaenda kufa na kuzikwa kabisa. Wale watu kile watakachofanya sasa ni wapate kibali, aidha, na mambo ni mawili, itakuwa ni aidha waingie kwa UDA watoke kabisa kwa nini, kwa Linda Ground, ama waingie kwa Linda Mwananchi. That is the only option ambayo wamebaki nayo, na hiyo option kama haitakuwepo, basi watabaki hivyo bila chama.
Tuliona on Sunday, Jumapili, Babu Owino, kina Sifuna, Orengo, Linda Mwananchi yote ikiidhinisha Willis Raburu kama incoming senator wa Siaya County. Inamaanisha kwamba ataweza kumtoa Oburu Odinga. Huenda sasa hivi Oburu Odinga akawachwa bila power kabisa, maana na yeye kila ambacho anafuata saizi ni power, lakini power inaonekana inadidimia kila wakati.
Mtu anaitwa Oburu Odinga. Oburu Odinga alipoingia kwa UDA alifanyika powerless, na kwa sasa mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga sasa amekuwa powerless na hakuna mahali ambapo ataweza kutambulika tena, na hakuna mahali atakaposimama ashinde tena, kwa sababu unakuta kwamba yeye alikuwa ni nominated, aliyekuwa anamnominate ni Raila, na sasa Raila hayuko, nani atamnominate sasa? Unless sasa nominatiwa kwa Ruto. So lakini kwa nomination naona kama anaondoka na hata nominatiwa tena na hata kuwa kwenye kiti cha useneta. Keep my words, Oburu Odinga hatakuwa kwenye kiti cha useneta. Atakaye kuwa kwenye kiti cha useneta atakuwa ni Raburu, Willis Raburu.
Labda swali la mwisho. Suna mbunge ambaye ni Millie Odhiambo anasema kwamba anapigwa na anatumiwa goons sana kwa sababu aliambia ODM ya Linda Ground kwamba kitu ambacho alifanya makosa kubwa ni kumtoa Sifuna kama katibu wa ODM, walimfanya sasa hivi akawa shupavu na akakuwa hero. Sasa hayo yanaenda vipi, ama ni mgawanyiko ambao tunatarajia wakati huu kwa chama cha ODM?
Nilisema kwamba mgawanyiko utaendelea na zaidi na zaidi, na nambari kubwa wataingia kwenye Linda Mwananchi, na mtu ambaye anaitwa Millie, anaitwa Millie nani? Millie Odhiambo. Millie Odhiambo kwa kawaida walikuwa wanajulikana kama bad lady. Bad lady ni mtu ambaye hasupport mabaya yoyote, na bad lady si mtu wa kununuliwa kama vile ambavyo wengine wamenunuliwa. Na bad lady kile ambacho amefanya sasa hajakubali, amekataa kutumiwa vibaya, na akafungua macho yake akaona kwamba anapoteza, na ndio maana sasa ameamua kuunga mkono Linda Mwananchi. Na najua ukweli unauma na ukweli ni uchungu pia, na kile anachowaambia ni ukweli. Anajua kwamba kwenda kwa Linda Ground ni kupoteza. Na hata ambao uko hapa mahali hapa, mimi nasema kwamba mimi si mwanasiasa, lakini mimi natoanga utabiri kuhusu nchi itakavyokuwa. Na ndio naambianga mtu, mimi usinipigie kwa sababu ya mambo ya siasa, nipigie kwa sababu ya shida yako ya kiroho, kwa sababu mimi ni sauti ya Mungu, mimi ni macho ya Mungu, na Mungu huwa ananiambia kile kitakachofanyika katika nchi ya Kenya, na mimi hivyo ndivyo huwa natabiri. Na mara nyingi hata mtu anaponipigia simu, yeye mara mingi akianza tu kuongea, kabla amalize, Mungu huwa amenifunulia ni nini anachopitia, shida yake ni nini ambayo inamsumbua. Na kwa kweli tunapoombea Mungu anatenda. So Millie Odhiambo kile anachosema ni ukweli, kwa sababu ukweli unauma. Na ni ukweli kabisa anachosema, anachowaambia ni heri awaambie ukweli. Na hata kama anatumiwa goons, na mimi nataka kuambia watu sasa, goons saizi wanaenda kufika mahali na wakose nguvu, kwa sababu wanao wasponsor hao hawatakuwa na mamlaka tena. Nafikiri
Labda kuna mtu angependa kukufuatilia Bishop, labda atakupata wapi? Wape namba ya simu.
Mimi kwa kawaida niko Nairobi. Niko sehemu inaitwa Chokaa, nina ofisi yangu Chokaa. Chokaa ni sehemu ambayo iko katika Embakasi East. Embakasi East, ukiwa Nairobi town, nenda pale bus station, chukua gari za Kangundo Road, kisha waambiwe kushukisha Chokaa. Ukifika pale piga nambari yangu ya simu. Ukiwa upande wa Thika Road, kuna nini, shuka mahali ambapo inaitwa bypass ile ya Embakasi. Hapo Ruiru pale kuna bypass ya Embakasi. Chukua gari Then waambiwa kuweke Ruai bypass. Ukifika Ruai bypass kuna gari za chokaa hapo 20 bob mpaka chokaa office. Na wewe uko mahali pale pia unanitazama na sijasahau kukuambia pia tuna foundation ya kusaidia wamama mahali hapa katika slums, na pia tunahitaji donation yako utusaidie hiyo kazi. Siwezi peke yangu, lazima nifanye na nyinyi na tufanye hiyo kazi ya Mungu pamoja kusaidia wale watu kwenye slums ambao wanateseka, maisha yao ni magumu, hata kukula ni shida, hata kupata mavazi ni shida. Uko na nguo mahali pale, na pia unaweza kuwadonetia pia unga hata wa bando moja, itakuwa ni mzuri. Na wewe uko na shida inakusumbua, nataka unipigie tu kwa sababu ya shida yako na uamini Mungu, tuombe pamoja, maana nimeona Mungu akiwatendea watu kutoka duniani yote, sehemu zote. Kuna watu huwa wananipigia, hata akinipigia tunamwambia uko mahali fulani, hii namba yako inaniambia uko mahali fulani, habari, anajua, ananiuliza umejuaje? Kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema yote, amenipa hao watu wote kutoka sehemu zote za ulimwengu, na tunaomba na Mungu anatenda. Nambari ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Mara ya mwisho 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.